Hapa nilipo ni katika mtaa wa Majengo, kata ya Vingunguti, wilayani Ilala, jijini Dar es Salaam. Mapema leo Jambo TV ipata taarifa ya kwamba katika mtaa huu iko taarifa ya kwamba vijana wawili wameuawa kwa kupiga risasi zisizopungua 5 na maafisa wanaodaiwa kuwa ni maafisa wa jeshi la polisi. Tukio hili ambalo limetengeneza maswali, sintofahamu na simanzi katika miongoni mwa wakazi wa mtaa huu limetokea siku ya jioni ya Jumatano ya tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2023. Baada ya kupata taarifa hii, tumefika katika eneo hili kuja kufahamu kinaga ubaga nini hasa ambacho kimetokea. Tulipofika hapa, tumezungumza na kaka wa marehemu ambaye pia ni shuhuda wa moja kwa moja wa tukio zima lilipokuwa, na hapa anasimulia kile kilichotokea. Lakini pia tumezungumza na viongozi wa serikali ya mtaa huu, na mmoja wa wajumbe wa serikali ya mtaa wa Majengo ametueleza kuhusiana na namna alivyopokea taarifa hii na hatua zilizochukuliwa mpaka hivi sasa.
Kwa majina naitwa Omari Saleh Shomari. Mimi ni kaka wa Shomari Saleh Kacheuka ambaye ni marehemu kwa sasa. Namna tukio lilivyokuwa, usiku wa saa 1 siku ya Jumatano, nilikuwa nimetoka kwenye mizunguko yangu, ghafla nikawa nimeingia ndani. Sasa nimefika chumbani, nje ya dirisha langu nasikia kelele. Zile kelele zilinishtua kwa sababu sio kawaida. Sio kawaida. Kwa hiyo ikabidi muda ule ule nijaribu kuangalia kuna kitu gani, kwa sababu huwezi kutoka tu nje faster, unaweza kukutana na matatizo. Kwa hiyo muda ule ikabidi nifungue dirisha ili kuangalia nje kuna tatizo gani. Lakini kutokana na giza ambalo liko pale nje nikashindwa kufanyaje kujua kulikuwa kuna nini, lakini kulikuwa kuna purukushani kama watu wanakimbia. Nasikia kauli ya mtu anamwambia kwamba tulia, tulia. Sikujua yule mtu ni nani, lakini cha mwisho ambacho nilikisikia ni sauti ya mdogo wangu ambapo walisema kwamba mimi nimefanya nini? Kuna tatizo gani kwani? Mara ghafla nasikia purukushani, watu kama wanakimbizana. Ikabidi mimi muda huo huo nivae faster nitoke nje. Nikafunga mlango, ikabidi nizunguke nyumba yetu, mbele ya nyumba yetu kuangalia kwamba kulikuwa kuna changamoto gani hapo ambapo niliposikia zile purukushani. Lakini sio purukushani tu ambazo nilizisikia, pia nilisikia na risasi. Hicho ndio kilichonistua zaidi baada ya kusikia zile risasi mbili zimepigwa. Sikujua zimepigwa wapi, lakini nilizisikia risasi mbili zimepigwa. Basi mimi muda ule ule ikabidi nitoke. Lakini baada ya kutoka kufika nje sikukuta kitu chochote. Ikanipa wasiwasi kwamba ina maana hawa watu kwa kutokana na ile kupurukushani, ina maana huyu mtu amekimbia ama kuna nani gani? Ikabidi nisogee mbele. Bahati nzuri ukimaliza uchochoro ni barabara. Upande wa pili wa barabara nashuhudia mdogo wangu pamoja na jirani ambaye alikuwa anaitwa Bakari, kwa sababu walikuwa pamoja, ndio muda huo niliwaona wakiwa kama ni watu ambao labda wamesukumwa ukutani, wameanguka chini. Mmoja kati ya wale askari akimwambia mdogo wangu kwamba funguo ziko wapi, naomba funguo. Sikujua funguo gani hizo ambazo yule askari alikuwa anazihitaji, sikufahamu. Mdogo wangu kitu alichokijibu kwamba mimi sina funguo na sijui hiyo funguo mnataka nyinyi funguo ya aina gani, mimi sina funguo. Basi yule askari pale pale alichukua uamuzi wa kumpiga risasi ya mguu mbele yangu nikiwa naona. Basi kile kitendo kiliniuma kwa kweli. Ikabidi muda ule ule ninyoshe mikono juu, ikiwa kwamba hapo nilikuwa, kwa sababu wakati tukio linaendelea mimi bado niko upande wa pili wa barabara. Kwa hiyo ilibidi nisubiri magari yapite ili nivuke, ili kuweza kwenda kumstopisha yule ambaye anajaribu kumdhuru mdogo wangu. Basi nilipofika pale ikabidi nimsimamishe yule askari, nikamwambia askari, samahani, huku nikiwa nimenyosha mikono juu, naomba tuzungumze. Huyo mtu ambaye unampiga hizo risasi ni mdogo wangu kabisa, naomba tuzungumze. Alichokifanya yule askari ni kuninyoshea ile bunduki na kuniambia kwamba nitoke, yani nisogee maeneo yale, na kama nitaleta ukaidi basi yeye ndo atajua nini cha kufanya. Sikuwa nimemuelewa. Kwa hiyo ikabidi nisimame tena kuendelea kumuomba, huenda akanielewa.
Lakini wakati mimi nahangaika na yule askari, mdogo wangu akaona kwamba kuna uwezekano labda hata wa ku escape, wa kukimbia. Basi nilichokiona ni kwamba alisimama akawa anajitahidi kama kusogea, kwa sababu muda huo tayari alishapigwa risasi ya mguu. Kwa hiyo ina maana akawa anajitahidi kujisogeza kutoka pale ambapo alipo ili aweze angalau kukimbia. Basi yule askari alivyoninyooshea ile bastola, baada ya kumwambia kwamba mimi ni ndugu yake, akaniambia kwamba usisogee katika ile eneo. Alivyoona kwamba naleta ukaidi zaidi, alipiga risasi mbili pembeni. Alipiga risasi mbili pembeni. Alipopiga zile risasi mbili pembeni, kwa kweli ile jambo lilinistua kwa sababu sijazoea na wala sijawahi kuona masuala ya bastola, sijawahi kuexperience kuona vitu kama vile. Na mdogo wangu ndo situation kama ile. Kwa hiyo nikabaki tu yani kama nimeduaa. Sijui nini cha kufanya. Umeona? Basi dogo huku ndo anakuwa anajitahidi sasa kuinuka ili aweze ku escape. Yule askari baada ya kuona kwamba yule mtuhumiwa wake amesimama na anataka kukimbia, akanamwambia tulia, tulia. Umeona? Nimekwambia tulia. Sasa yule bado anajitahidi kwamba kuambia kwamba mimi si mbona sina tatizo, mnataka nini kwangu? Umeona? Nataka nini? Akampiga risasi 5 kwenye mapaja mbele yangu nikiwa nashuhudia.
Hapa sasa anayepiga wapi kati ya wale wawili? Hizi tano hizi.
Ni yule mdogo wangu. Muda huo yule ambaye ni Bakari, yeye yuko chini ikiwa anavuja damu kwenye mguu. Sikujua ile risasi imepigwa muda gani. Kumbuka nimekwambia kuna muda nilisikia sauti za risasi. Sikujua, sikuona kwamba zile risasi zilipigwa vipi. Ila yule Bakari nilimkuta akiwa mguu mmoja unachechemea, yani kwamba risasi tayari imeshamuingia. Muda huo mdogo wangu hakuwa amepigwa risasi. Ila baada ya kufika hapo katika ule ukuta wa machinjioni, ndipo nikashuhudia mdogo wangu akipigwa risasi zaidi ya 5 katika mwili wake. Basi alipopigwa zile, maana alimnyoshea kabisa kwa kukusudia. Alimnyoshea na hakuwa na silaha labda kusema kwamba angemwambush yule askari na nini, lakini askari kutokana na hasira zake, sijui kutokana na jazba, sijafahamu kilichokuwa kimeendelea kati ya askari na mdogo wangu. Kwa hiyo nikashuhudia akimmiminia zile risasi. Baada ya hapo nakumbuka baada ya kuona zile risasi sasa zinalia vile, akili kanirudi kwamba okay, nafanyaje sasa? Ikabidi sasa muda ule ule sasa niinue simu yangu nimtafute nani? Mzee, kumpigia na kumwambia kwamba baba, yani baba yangu mzazi, kumwambia bwana baba, kuna changamoto huku 1 2 3, Shomari nimeshuhudia kwa macho yangu Shomari amekamatwa, anapigwa na risasi, kuna nini kwani? Mzee akanijibu kwamba subiri basi, usiwe na jazba, kwa sababu nilikuwa naongea kwa jazba kutokana na tukio lenyewe kwa upande wangu halikuwa lilikuwa la kunishtua kwa kweli. Nilishindwa nini cha kufanya. Basi muda ule ule baada ya kumpiga zile risasi za mguu, mdogo wangu alikuwa anajaribu at least hata ajitetee. Nilimshuhudia akiwa amepiga hatua moja akaanguka chini. Kwa sababu kumbuka tayari alishapigwa risasi za kwenye, japokuwa yeye alikuwa anajiona kwamba anaweza akatembea, lakini haikuwa hivyo. Alipiga hatua mbili akaenda chini. Baada ya kwenda chini, yule askari alichokifanya tena kwa mara nyingine nilishuhudia akimnyooshea pale pale yule akiwa chini, akimnyooshea bastola pale pale chini, akimpiga risasi mbili ambazo hizo risasi moja ilikuwa kwenye kiuno, hapana, naamini kwenye nyonga, moja ilikuwa kwenye paja. Mdogo wangu aliita jina langu kwamba Omari, Omari nisaidie. Lakini kumbuka muda huo mimi ndo kama hivyo nishakutana na nishanyoshewa risasi na nishapigwa risasi mbili pembeni. Kwa hiyo nikawa tayari na ile hofu. Basi nilisogea pembeni nikatafuta wazazi nikawaelezea. Muda huo sasa wakati mambo yote haya yanaendelea, ilibidi mimi nirudi nyumbani kwa sababu nakumbuka simu yangu haikuwa na chaji. Kwa hiyo ilibidi nirudi nyumbani haraka ili niweze hata angalau kuiboost ili ile simu iweze kuwa na chaji. Basi wakati nimerudi nyumbani kuiboost ile simu, narudi kwenye tukio naambiwa kwamba wamemchukua.
Kuulizia wamemchukua katika hali gani, naambiwa akiwa amelegea, yani kwamba hajiwezi, hana nguvu. Ila yule Bakari wakiwa wamembeba kwa sababu yeye alikuwa amepigwa, amejeruhiwa mguuni tu peke yake. Kwa wakiwa wamemshika huku na huku, wamemwingiza kwenye gari. Nilijaribu kuulizia kama kuna mtu yote ambaye alijaribu kuzisoma zile plate number, kwa sababu ina maana muda ule ilibidi nifahamu wapi mdogo wangu alipopelekwa. Kwa hiyo nilijaribu kwenda kuulizia kwamba kuna mtu ambaye aliona zile plate number, lakini watu wote pale walisema kwamba hawajaziona zile plate number. Hamna mtu ambaye alizikariri. Na lakini walichokariri ni kwamba gari ile ambayo ilikuja pale ni aina ya AST ikamchukua, wakidai kwamba wanawapeleka hospitali. Lakini usiku jana saa 10 na mzee nakumbuka kaja kunipa taarifa kwamba mdogo wangu amefariki. Kiukweli imenishangaza kwa sababu nakumbuka mpaka anaondoka, kwa matumaini yangu mimi ndio najua kwamba amepigwa risasi nyingi, lakini sikuona risasi ambayo labda ilikuwa imempiga sehemu mbaya sana, kwamba labda kifuani labda kichwani. Risasi nyingi nakumbuka ni kwenye mwili. Kwa hiyo baada ya kusema kwamba wanampeleka hospitali, nilipata matumaini kwamba huenda mdogo wangu akawa mzima. Lakini sio mdogo wangu tu, hata Bakari, kwa sababu Bakari walikuwa wamempiga risasi ya mguu peke yake. Bakari alikuwa amepigwa risasi ya mguu peke yake. Kwa hiyo nikajua huenda wamewapeleka hospitali kwenda kuwatoa zile risasi, baadaye warudie majibu mazuri. Lakini nilijaribu kwenda vituo tofauti tofauti usiku ule kumwangalia mdogo wangu, kote huko nilimkosa. Nilienda kituo cha Tabata nilimkosa, nilienda Buguruni nilimkosa. Basi mzee akanishauri kwamba kwa sababu uko peke yako na ni usiku, afu isitoshe hauko sawa, rudi nyumbani kapumzike, mimi nakuja. Kwa sababu mzee hatuishi naye hapa na mama naye hatuishi naye. Mama tunaishi naye lakini ni walisafiri, walituacha mimi na mdogo wangu. Sasa mzee akaniambia basi nenda kapumzike nyumbani, takuja tujue tunafanyaje, kwa sababu hapo sasa hivi siwezi jua upo katika hali gani, afu isitoshe uko peke yako. Naweza na afu saizi ni usiku, naweza katokea jambo lolote ikawa tena kuna mambo tena mawili, la mdogo wako na wewe. Kwa hiyo nakuomba rudi nyumbani, tulia, tuliza jazba, alafu baada ya hapo sasa tutajua tunafanyaje. Kweli siku ule mzee alirudi, tukafuatilia, lakini hatukupata majibu sahihi, hatukupata yani majibu ambayo alikuwa anaridhisha kwamba mdogo wetu yuko sehemu gani. Basi tukabidi tulale usiku ule. Kesho yake mzee aliamka asubuhi akaenda kumuulizia kwenye baadhi ya vituo kama Stakishari, alienda Buguruni, alienda Tabata, walimuulizia alimkosa, mpaka Oysterbay pia, vituo vya Oysterbay Central pia alienda akamkosa. Basi tukawa tunaishi kwa matumaini kwamba mdogo wetu huenda yupo, lakini hatujui yuko wapi. Hatujui yuko wapi. Na tulipojaribu kufuatilia labda tatizo lilikuwa nini, baada ya kuwa kwamba wamepigwa zile risasi, kwamba labda huenda kuna mtu alikorofishana naye labda, au labda kuna mtu labda alikuwa na mdai, au labda ni mishemishe, lakini hakuna taarifa zozote ambazo zilikuja kwamba labda mdogo wangu alikuwa labda kuna mtu anamdai, labda kuna mtu yani hakuna. Ila kilichokuja ni kwamba amejeruhiwa kama vile bila sababu ya msingi ya aina yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mnisaidie, mdogo wangu amefariki katika mazingira ya ajabu sana. Inaniuma kwa kweli. Inaniuma sana.
Pole sana.
Asante sana.
Hebu tueleze, mnasema wewe ulipigiwa simu na mzee jana kwamba mdogo yetu ndo hivyo tena amefariki. Mzee alipata wapi hizi taarifa wakati huo? Kwa sababu unaambia pia jana hiyo asubuhi aliamkia kupita kwenye baadhi ya vituo.
Baada ya kumkosa kwenye vituo, mzee aliamua kuzunguka kwenye baadhi ya hospitali. Kwa mfano kama Muhimbili alienda, na muda huo tulikuwa tunawasiliana kwa sababu mimi nilikuwa niko nyumbani. Muda huo tunawasiliana. Kwa hiyo kila anapoenda namuuliza mzee, vipi umepata jibu gani? Mzee ananiambia hapana, hakuna nilichokipata. Kwa hiyo akaenda Muhimbili, akaenda Amana kufuatilia. Ndio baadaye kama nakumbuka ilikuwa mida kama saa 10 niko na mama Sebuleni, mama ananiambia mdogo wako amefariki. Sasa sikufahamu vizuri hapa katikati kwamba mzee alipata wapi hizi taarifa, lakini taarifa ambazo nilizipokea mimi nilizipokea kwa mama yangu kwamba alipigiwa simu, Shomari amepoteza maisha.
Na pengine nini sasa ambacho kinaendelea au mlipofika hospitali nini ambacho hasa mlielezwa?
Walioenda hospitali alikuwa ni mzee mwenyewe. Mzee mwenyewe ndo alienda hospitali. Mimi muda huo nakumbuka nilikuwa niko nyumbani. Kwa hiyo sijafahamu kule baada ya kufika kule walielezwa kitu gani, kwa sababu nakumbuka hapo Amana hawakuenda mara moja. Wameenda mara ya pili, wameenda mara almost mbili. Umeona? Mara yani wameenda mara almost mbili. Mara ya kwanza wameenda wamesema kwamba hayupo, lakini mara ya pili sijajua walifanya kitu gani hapa mpaka mwisho wa siku kuja kupata taarifa kwamba yuko pale na tayari ameshafariki pamoja na Bakari. Ndio. Na ikiwa kwamba jambo ambalo mimi limenishangaza na bado linaendelea kuniumiza sana sana ni kwamba mtu kama Bakari ametoka hapa akiwa kwamba amejeruhiwa mguuni. Sasa kupewa taarifa ya msiba kwa kweli ilinishangaza. Bado naendelea kujiuliza maswali kwamba ni nini ambacho kinaendelea hapa kati.
Hawa marehemu wawili wote wanajishughulisha na nini pengine?
Mdogo wangu alikuwa anajishughulisha na alikuwa ni anauza duka Kariakoo, alikuwa ni wanahusika na masuala ya pikipiki. Yaani yeye wanafanya kazi kwa kaka yetu mkubwa, ambapo sisi tuna kaka yetu so tusio tumbo moja, ni binamu yetu. Na alimwajiri pale, alikuwa anafanya mishe zake za kuuza spare, alikuwa anauza pikipiki hizi za Haujue, kampuni ni Haujue. Ndio sehemu ambayo alikuwa yupo, na ndio siku zote mimi ninavyofahamu huwa anakuepugi hapo. Sasa sijafahamu kulikuwa kuna tatizo gani hapa mpaka kuja kufikia stage hii hapa. Lakini mdogo wangu nachofahamu ni kwamba anafanya kazi katika kampuni ya Haujue, kampuni ya kuuza pikipiki. Lakini kwa Bakari, kwa kama jirani nimemfahamu Bakari ni kama kijana ambaye anajishughulisha na kaosh. Kuna maana kwa chini hapo kuna kaosh za pikipiki hizi. Huwa ndo shughuli zake sana sana huwaga anajishughulishaga, yani huwaga anaosha pikipiki, magari, ndo shughuli zake anazojishughulisha. Lakini kwa swala la kwamba eti ni panya road, hapana. Hapana. Sijawahi kusikia hicho kitu. Nimekaa mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam, nimekulia hapa, sijawahi.
Hawa watu wanasema wameshuhudia tukio. Hawa watu walikuwa wangapi na kitu gani ambacho kilikufanya moja kwa moja ukahisi hawa sasa ni askari wa ni polisi?
Unajua before ya tukio kutokea, yani nasemea sasa kabla ya tukio kutokea, wale askari walionekana wakiranda. Kwa maana kulikuwa kuna patrol ambayo ilikuwa inapita mtaani humu. Kulikuwa kuna patrol ambayo ilikuwa inapita mtaani. Lakini patrol ile zilipita defender, nakumbuka ilikuwa ni moja limebeba watu wengi sana. Muda huo mimi nakumbuka ndo nimetoka nyumbani, nimeelekea kuna sehemu kuna duka hapa bondeni hapa, nimeelekea mamoja kuchukua vocha. Sasa nimefika dukani, sikuwa na taarifa kwamba labda wale ni askari labda ni nini, lakini ni katika kuangaza angaza kwangu ndani ya mboni ya macho yangu niliwaona wale watu, japokuwa kwa muda ule sikugundua ni wakina nani. Umenielewa? Kama mwanadamu niliwaona kwamba kuna baadhi walikuwa upande wa pili wa barabara, kuna wengine wakawa wanavuka upande wa pili huu. Kama ni watu ambao walikuwa walikuwa wengi almost hata ni 6 7, walikuwa wengi, of course walikuwa wengi. Lakini hasa niliowafahamu ni wawili, ambapo mmoja alikuwa amevaa jezi ya Simba, ambapo huyo ndo alinyoshea sasa bastola, pamoja na mwingine alikuwa amevaa t-shirt ya njano. Sasa hao niliwaona kwa sababu nakumbuka kuna muda nilikuwa napita na wao, kuna sehemu, kuna mahali niliwakuta wakiwa wamekaa kama watu tu wa kawaida. Sikufahamu kwamba kwa muda ule walikuwa wanafanya kitu gani pale. Lakini baadaye muda wa tukio kuja kuwaona ndio kuja kuremark sasa. Kumbe hawa watu ni watu wale ambao niliwaona mchana. Ina maana hawa watu wamemfuatilia huyu mtu muda mrefu. Sasa bado sijafahamu kulikuwa kuna tatizo, kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Yaani mpaka sasa sijui mdogo wangu amepoteza maisha kwa sababu gani, sifahamu.
Mpaka sasa pengine watu wanaofuatilia wanataka kufahamu miili ya ndugu zetu hawa iko wapi na taratibu za mazishi zikoje kwenye upande wa familia.
Mwili kama nilivyosema kwa maana na mzee sasa hivi ndo hapa nimewaacha kwa sababu baada ya kupokea taarifa kwamba kuna waandishi wa habari nyumbani, mzee akaniambia inabidi uwahi mapema ili mradi uende ukazungumze nao ili tuweze kujua tunafanyaje kuhusu hili jambo. Kwa hiyo ikabidi mimi nitoke kule niwaache wao wakifuatilia taratibu za mwili, kwa sababu taratibu ya kwanza ambayo ilikuwa imeanza ni kuchukua barua polisi. Kuchukua barua polisi. Baada ya hapo kutoka polisi tukaelekea Amana. Amana wakasema kwamba tuelekee mahakamani. Waende mahakamani. Sasa muda huo waliondoka mzee pamoja na babu kuelekea huko mahakamani. Mimi nikawa nimebaki pale pale hospitali. Lakini saizi hapa nilivyorudi, kabla sijarudi kuja kuzungumza na waandishi wa habari hapa, mzee alinipa taarifa kwamba tayari tumeshamalizana na masuala ya mahakamani. Kwa hiyo tunaenda kuchukua mwili. Kwa hiyo naomba uwahi urudi nyumbani ili uweze kwenda kuzungumza na wale waandishi wa habari. Na kuhusu taratibu za mazishi ni kwamba leo mazishi yatakuwa kesho, yatafanyika nyumbani kabisa ambapo baba yangu amezaliwa Morogoro, wilaya ya Kilosa, ambapo hiyo kwa ratiba ambayo ipo ni kwamba wamesema saa 7, yani kufikia kesho saa 7 tutakuwa tushampumzisha mdogo wangu.
Na huyu ndugu wa pili bado hajapata taarifa nyingine jirani,
Kwenye kufuatilia huku tulikuwa wote, tulikuwa familia zote mbili namaanisha, yani baba yangu pamoja na wazee wa Bakari, na wao pia wanalifuatilia kuweza kuchukua mwili wao na kuweza kujua wanafanyaje.
familia zote mbili.
Lakini bado sijajua ratiba ya kina Bakari imekaa vipi, ila ratiba yetu sisi nakumbuka iko hivyo, yani kwamba kesho saa 7 tunazika mzika mdogo wangu.
Neno lako la mwisho na ni lipi, na pengine kitu gani ambacho unaweza kaeleza jeshi la polisi na serikali kwa ujumla?
Mimi nilikuwa naomba serikali kwanza itusaidie kwa sababu hatuna nguvu ya kutosha kusema tunaweza tukafanya jambo lolote kwa serikali, kwa sababu serikali iamini kwamba serikali ni kubwa kuliko sisi. Sasa mimi kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakiomba serikali, viongozi wakubwa ambao wanatuangalia, ambao wanatuona, naomba jamani, mdogo wangu amenyimwa haki yake, amepigwa risasi bila sababu ya msingi. Ninavyofahamu mimi, kwa ninavyofahamu kwa upeo wangu mdogo, labda askari yoyote anapokuja katika eneo lazima awe na taarifa kwanza ya mjumbe, kwamba mjumbe awe na taarifa kwamba tuna doria katika eneo lako, kuna watu tunawatafuta, kwa tunahitaji. Lakini kwa hawa ambao walifika hakukuwa na hicho kitu. Alafu pia jinsi namna ambavyo askari walivyokuwa wanamfanyia vile vitendo, kwa kweli mimi bado inaendelea kuniumiza, kwa sababu kwanza nimeona mbele ya macho yangu, lakini sio mimi tu, muda huu ambao tukio linaendelea ilikuwa ni barabarani kabisa. Kwa hiyo ukiachana tu na kumuumiza na kumuua, lakini pia wamemdhalilisha. Ni udhalilishaji. Huwezi kumpiga mtu risasi mbele za watu, na pia huwezi kumpiga mtu risasi ikiwa kwamba hana risasi, yani hana silaha ya aina yoyote. Unampiga vipi risasi? Kwa serikali naomba sana wakubwa kama watanisikia, naomba sana wanisaidie kwenye hili. Mdogo wangu ameondoka, tumezaliwa wawili tu, nimebakia mwenyewe na wazazi wangu. Inaniuma kwa upande mmoja au mwingine. Mdogo wangu naweza nikasema alikuwa ni tegemezi nyumbani, kwa sababu mimi niko chuo, yeye ndio alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo ina maana vitu vidogo vidogo vya nyumbani, na mimi pia mahitaji yangu madogo madogo, muda mwingine kama nikiwa na changamoto labda nauli na nini, yeye ndo alikuwa ananisaidia. Sasa yule ambaye ni msaada wa kiasi fulani hayupo. Sasa mnaweza mkaona ni kwa kiasi gani ambavyo tunaweza yani naweza nikanani, alafu bado ile picha ya kuona kwamba zile risasi zimemiminwa mbele yangu bado inaniumiza sana, na sijui kama nitaweza kusahau.
Imeni affect kisaikolojia. Siko sawa. Kwa naomba serikali itusaidie kwenye hilo.
Nilipigiwa simu tu kama ndugu yenu amekufa. Mimi ni mpangaji wao na nimekaa miaka 8. Babu ana tabia ya kujenga jenga hata siku moja. Kwa hiyo mpaka imefika stage hiyo mpaka Abu anapigwa bastola. Tuelewi kuna chanzo ni nini? Hatufahamu. Yaani tumewekwa hatufahamu. Kama kuna matatizo yametokea hatuelewi. Ila sisi tunamjua ndugu yetu hana tabia na kijenga jenga.
Wakati tukio linatokea, wewe umesema ni mpangaji, ulikuwepo huko ndani?
Nilikuwa sipo, nimesafiri, nimepigwa simu usiku. Nilipigwa simu na bi mkubwa mama yake. Na mimi ndo nikapiga asubuhi leo, kaniambia kuna msiba mdogo wako kafa. Ndo ikabidi mimi nije. Yaani mimi ni mfanya biashara nasafiri.
Kwa hiyo Abu hakuwahi kuwa na matatizo ya aina yoyote ama mtaani hapa mnapokuwa
Yaani kwanza ni mtu mmoja sana pisi. Ni mtu mmoja sana pisi. Yaani pisi. Kwanza dakika 2 kashacheka. Hanaga skendo. Kitoka kazini kwake ndani mwake. Atakuja mamkwe, umepika nini? Sijapika. Ah, poa basi. Yaani tutana mimi na mtoto.
mlikuwa mnataniana maana yake.
Paka nahama kwao sikuficha, paka kwao nahama. Babu naga stress na mtu.
Wito wako ni upi kwa serikali na polisi?
Mimi nachoomba, tunaomba uongozi utende haki, sio vizuri. Kama mtu ana makosa basi muadhibu, lakini msifanye hivyo jukumu la kumuua. Wanaomba nyinyi waandishi wa habari, viongozi wa juu mpaka chini, haki itendeke.
Haki.
Itendeke haki.
Naona ilikuwa juma juzi, ilikuwa juma ngapi? Ilikuwa Jumatano kwenye saa 1, saa 2 hivi. Nilikuwa naangalia mpira kwenye baa moja inaitwa Mashina hapo. Baadaye mwenyekiti akanipigia simu. Nipigia simu, ile simu mimi sikuiona, sikuisikia kwa sababu nilikuwa nimeichaji, ilikuwa kwenye chaji. Baada ya half time wa mpira kati ya Kilimanjaro Star na Zanzibar Heroes. Nikaangalia simu nikakuta message kwamba wewe eneo lako lina tukio, mbona umekaa kimya? Sisi tukatoka nje tukauliza, kuuliza tukasema kama kuna tukio lilitokea hapo, kuna bunduki zilipigwa hapo. Basi mimi nilikwenda pale kwenye eneo lile na vijana wawili. Mmoja hapo alikuwa huyo hapa. Tumekwenda pale, kusema kweli hatukuona, tulikuwa tumekuta damu damu tu pale pale na kule, lakini tukaambiwa kulitokea nini. Wenyeji wa eneo hilo wakasema kuna askari walikuja hapa na askari wa kike sijui wawili na askari wengine wa kiume mchanganyiko, walimchukua fulani na fulani wakaondoka naye. Naona basi kutoka hapo mimi kwa sababu mimi sikuona, bali nimesikia kaka kwa watu, siwezi kusema kama nimeona kwa macho yangu, sijaona. Isipokuwa kwa sababu eneo lile baada ya kusikia mwenyekiti kunishtua kwamba kuna tukio eneo lako, mbona umekaa kimya, mimi nikabidi nitoke nje niache kuangalia mpira kwenda kuangalia ile tukio. Lakini nimekuta pale kaambiwa mtoto fulani, nani huyo mtoto ambaye anaitwa Bakari na huyo mwingine anaitwa Babu wamechukuliwa. Nikaona basi hao ni kazi za askari, labda wenyewe na wana kazi zao. Basi mimi nikaondoka. Kwa hivyo sikujua tena kinachoendelea hapo mpaka jana ndio tumesikia kwamba watoto wameonekana walikuwa hospitali, lakini wazazi wao sasa naona basi imeishia hivyo, lakini sijui kilichoendelea na wala sijui. Vijana mmoja kwa ni nini anaosha pikipiki hapo na mwingine anavyosikia alikuwa anauza duka la spare za baskeli za pikipiki mjini, lakini sijui ile duka na wala sina uhakika kama anafanya hiyo biashara. Na lakini kwa sababu kutokana na maelezo ya vijana wenzao na wazazi wao, nimeambiwa anaosha anauza duka la pikipiki aina hizi za Kichina hizi, ndio hilo ninalojua basi. Naona ndio hilo ambalo, lakini sijaliona tukio. Nilihadisiwa kama navyowasia nyinyi, sijaona tukio lolote.
Kama mjumbe ulivyopata hiyo taarifa sasa na mkaenda na wenzenu na mkakuta kuna damdamu na nini. Kwa hiyo hakuna hatua zozote ambazo mlizichukua pengine labda kufuatilia kujua kama polisi ni kweli polisi ama ilikuwa ni watu labda kwa sababu waliona watu wakafikiri polisi, amkujitaka kujiridhisha hivyo kama mtaa?
Tulienda baada ya kuhusika hiyo, watu walifuatilia, familia ilifuatilia, baadhi ya familia wakaenda huko, wakaenda wakaulizia polisi, wakasema sisi hatuna chochote tunachojua, na wakaenda wanavyodai wao, unaona. Kwa sababu mimi nilikuwepo hapa, wao waliondoka na usafiri wao, mimi sikuwa na usafiri kwa muda ule. Kwa hivyo wameenda huko, jibu liliambiwa kwamba hajaona, na kweli mpaka wamerudi hapa walikuwa hawajapata jibu lolote. Siku ya pili ambayo ni jana ndio wakaenda wakaambiwa kwamba wameonekana huko ni hospitali ya Amana. Kwa hivyo sasa sielewi hapa wale watu walikuwa ni askari au sio, kwa sababu mimi kama mjumbe ningekuwa kama ni askari wangekuja wangeniambia bwana, hapa tuna mtu fulani tunamhitaji, ndio taratibu tunavyojua. Naona sasa kama hawakuja, mimi sihesabu kama ni askari, inawezekana labda watu wa kawaida tu walikuwa wamefanya hilo jambo. Naona utaratibu ungekuja, bwana, tuna shida hapa, kijana wako alabi nini nani, lakini kwa sababu hawakuja, mimi naona walikuwa inawezekana kulikuwa na uzoefu wangu, naona inawezekana alikuwa sio labda askari, walikuwa ni watu tu wa kawaida, labda walikuwa labda na matatizo yao wenyewe binafsi huko. Ndio, lakini kujua kwamba kuna lolote linachoendelea zaidi ya hilo sijui.
Kuna kwa maana mtaa huu una mfululizo wa matukio ya aina hiyo kwamba yameshawahi kutokea tokea huko nyuma.
Matukio ya namna hiyo hayakitokea. Yapo ya madogo madogo ya kawaida tu yalikuwa yanatokea ya watoto wa panyarodi wanaumiza watu na nini. Ishawahi kutokea siku za nyuma nyuma, siku tofauti tofauti, lakini kwa swala hili mimi ndo sielewi vizuri.
Kwa maana tukio kama la aina hii halijawahi kutokea.
Halijawahi kutokea.
Na pengine kuna historia yoyote mbaya kati ya vijana hao wawili ambao wameuawa? Labda pengine kutokana na nyinyi mnavyoishi nao mtaani au mnavyowazungumzia ni vijana wa aina gani hasa? Maana kuna wakati unasema mbona fulani kulikuwa na hivi na hivi na hivi, ama anahisiwa hivi, au mlipokea hata kesi fulani hivi.
Sisi kusema kweli, kwa mimi sijapata taarifa zao mbaya wala nini sijui. Lakini binadamu roho ni kama ficho, unaona. Unaweza mtu kavaa nguo lakini ndani ana tabia tofauti tofauti, kwa sababu yeye ni vijana na mimi mtu mzima siwezi nikafuatilia ndani mpaka uambiwe na watu, lakini sijapata taarifa zote mbaya. Lakini vijana siku hizi vijana wengi wana tamaa tamaa, inawezekana wanajihusisha na vitu vingine huko, mimi sijui. Anaweza kafanya mabaya huko mjini, akija hapo namuona mstaarabu, lakini anafanya vitu. Kwa hivyo mimi kusema kweli sina uhakika kama anafanya mabaya au siwezi na uhakika kwamba hafanyi anafanya mazuri, lakini kwa muonekano tunaona hapa mtaani, sijaona katika wote wawili, sijaona matukio ya ajabu ajabu.
Baada ya tukio hili kufika, kuna polisi wote wamekuja huku au viongozi wote wa serikali wa juu pengine kufuatilia kwenye
Inawezekana wamekuja, lakini mimi sijawaona kwa macho yangu. Lakini kwa sababu kuna viongozi wangu wa juu, wawezekana wanajua, inawezekana wamekuja kwa sababu kuna mwenyekiti, kuna mtendaji, viongozi wa juu wanaweza wakafika huko wakapewa taarifa, wakatoa taarifa. Lakini kwa mimi kama mimi sijajua. Inawezekana
mwenyekiti? Taarifa alipata kutoka kwa nani kabla haja kutafuta wewe kwamba mtaani kwako kuna tukio? Yeye taarifa ulivyomuuliza yeye alizipata pataje?
Mimi sijui alizipata. Inawezekana labda amepewa na wananchi waliokuwa maeneo yale ya tukio.
Okay, neno lako la mwisho ni lipi sasa?
Neno langu la mwisho mimi naona tu ama tukio ya kibinadamu yanatokea si mazuri, lakini sasa ndio changamoto hizo. Nafikiri serikali ina mkono mrefu, inaweza katafuta hilo jambo wakakajua tatizo ni nini. Kama watoto wanajihusisha na matatizo wao wanajua, kama hawajihusishi wao watajua, hao walikuwa hao ni nani wao watajua baada ya kupata taarifa hizi. Lakini kwamba mimi kujua kwamba kuna taarifa zozote na wale ni vijana watembea huku na huku, siwezi kujua.
Naam, kama ambavyo umesikia, ndugu wa marehemu akiwemo kaka wa mmoja wa marehemu ameeleza kinagaubaga kile ambacho kimetokea. Lakini pia tumemuuliza swali la msingi kwamba kwa nini anadhani jeshi la polisi ndilo ambalo limehusika na mauaji hayo, naye ameeleza kwa undani kuhusiana na hilo. Hata hivyo, tumemtafuta kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Jumanne Muliro, ili kutaka kufahamu kinagaubaga, je, wanafahamu kuhusiana na hili na je, ni kweli wao maafisa wao ndo ambao wamehusika ama la? Hata hivyo, kwa Kwa sababu tulikuwa tunawasiliana nao kwa njia ya simu tukitoka eneo la tukio. Hata hivyo, baada ya kumtafuta kwa njia ya simu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Jumanne Muliro alituahidi tumuone ofisini kwake siku inayofuata, yaani Jumamosi ya Disemba 30 mwaka 2023. Nasi kama Jambo TV tunakuahidi tutafika ofisini kwake kama ambavyo tumekubaliana, ili tukafahamu kwa undani kuhusiana hili na tutakupatia mrejesho wa kile ambacho amekijibu.